Mmeshinda ushindi wa goli 1-0, furaha ya wananchi iko vipi?
Kwanza namshukuru Mungu, mpira umechezewa kwenye kanda yangu ya Temeke. Mimi ni mwenyekiti wa matawi yote ya kanda ya Temeke.
Furaha yangu, nimefurahi sana kupita kiasi, na mechi iliyopita nililalama kweli, kwa sababu kwanza nilidharauliwa. Kuna baadhi ya mshabiki wa Yanga aliniita mimi mamluki, mimi chawa, mimi chawa wa Yanga, mimi sio chawa. Akanambia nionyeshe kadi ya Yanga, sababu kadi ya Yanga sio kama nani, kama leseni unakuwa unatembea nayo. Sikuwa nao pale. Sana mhakikishia kwa mimi Yanga damu na kadi ya kitabu hii hapa na hii hapa ATM. Kwa hiyo naomba nioshe uchawa wangu wa Yanga, uchawa wangu upi? Aliongea mbele ya waandishi wa habari hapa. Akanikandia sana kwamba mimi ni chawa wa Yanga. Mimi sina kadi ya Yanga. Hizi hapa kadi ya ATM umeona? Na hii hapa ya kitabu. Umeona hapa kitabu? Kwa hiyo naomba mdhibitishe kwamba mimi sio chawa. Mimi ni mwanachama kindakindaki wa Yanga.
Bila shaka atakuwa amelipata hilo. Turudi kwenye mchezo.
Yeah.
Mechi iliyopita ulilalamika kwamba timu yako haifanyi vizuri, lakini leo mmepata matokeo. Mbio za ubingwa kidogo inaamsha matumaini. Furaha yako sasa iko vipi?
Furaha yangu iko 50-50 kwa bado sijaona kiwango cha timu yangu. Yeah, bado tuko 50-50.
Kwa hiyo mapendekezo yako sasa ni yapi? Kwa sababu ndo kwanza hii ndo mbio za ubingwa na mashabiki wengine walizungumza kwamba ameshajitoa kwenye ubingwa. Kwa upande wako imekaa vipi?
Kwa upande wangu mimi naomba Mungu atujalie wachezaji wana afya nzuri, wafanye mazoezi, majeruhi wapone, tuendelee na kasi ya ubingwa. Bado sijakata tamaa.
Unaona kabisa hii timu kwamba inaenda kuchukua ubingwa kwa namna Simba ambavyo wanakuja.
Kabisa. Kabisa naona mpira dakika 90.
Mechi ya dabi ya Simba iko karibu tarehe 8, ni kesho kutwa tu hapa.
Yeah.
Kwa namna timu yako ambavyo inaenda na matokeo ambayo mnapata goli moja ili, unaionaje hiyo mechi kwa?
Simba atawafunga si Vita au sijui Al Hilal, lakini Yanga anajua kabisa kwa Yanga lazima adunde. Wewe umeona hata mechi iliyopita na kikosi chake bora, Chama ndani, Miquissone ndani, wamedunda. Kwa mimi najiamini.
Mwisho wa siku unawapa salamu gani sasa kuelekea kwenye mchezo huu?
Mwisho wa siku wapi, Yanga au Simba?
Simba unawapa salamu gani sasa?
Nawaambia salamu zao mwezi ujao tu, sio mbali. Yeah, yani wajitayarishe. Ukiona maharage yanarukaruka ndo kuiva kwake. Yeah, asante.
Matokeo ya ushindi yanapokelewa kwa furaha. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata ushindi huu muhimu. Tumeongeza pointi 3 kibindoni na sasa kidogo imetuletea ile hamasa ya kuelekea kwenye mbio za ubingwa. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunaangalia mechi inayokuja kwa sababu mechi hii umuhimu wake ndo huo unaokuta pointi 30, tutapata pointi 54. Tunasubiri mechi ijayo ambapo ni mechi zaidi tukapata ushindi tena, ambapo naamini kwamba baada ya hapo mambo yataendelea kuwa mazuri.
Lakini kiwango cha timu hii leo unakitazama namna gani?
Huwezi ukaangalia kiwango cha timu ukasema kibaya. Timu imecheza vizuri, imejitahidi kadri ilivyoweza, na tuwapongeze tu wachezaji wamepambana kadri walivyoweza, ingawa wakati mwingine kuna mazingira mengine ambayo unaweza usiyaone ya moja kwa moja.
Lakini hapa tulipo tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba wachezaji wamepambana, timu imecheza vizuri kipindi cha kwanza na kipindi cha pili mwanzoni. Lakini kama kuna mapungufu basi naamini mwalimu pia ameyaona, tutakwenda kuyajadili na wachezaji wake, watayafanyia kazi na sisi kama uongozi tutasupport ili waweze kufanya vizuri kwenye mchezo unaokuja.
Bado moja kati ya changamoto ambayo mashabiki wa Yanga wana kiu nayo ni kuona timu yao ikipata magoli mengi.
Ya, ni kweli, na swala la kupata magoli mengi ni swala la kusubiri, sababu magoli mengi hayaji tu haraka haraka. Hata raundi ya kwanza tulikuwa tunashinda goli moja, lakini tunapata pointi tatu ambazo ni muhimu zaidi. Tulianza kushinda magoli mengi timu ilivyokuwa imezoeana dakika za mwishoni mwishoni. Kwa hiyo hata sasa hivi muhimu kwanza tukusanye pointi tatu kuliko kukimbilia kusema tupate magoli mengi, kwa sababu ukiona mtu anatafuta magoli mengi au anatafuta nini, basi ujue anatafuta sehemu ya kutokea. Lakini sisi tunataka kujili ili tuupate ubingwa, tunataka tuupate kwa pointi, sio kwa magoli. Yaani prime target yetu ni kuchukua pointi nyingi ili tuwe mabingwa kwa pointi nyingi.
Tumeona mwalimu akipumzisha wachezaji wengi, pengine ndio maandalizi ya kuwakabili Azam katika michezo inayofuata.
Hapana, ni rotation yetu ya kikosi. Kuna wachezaji hawakuwa na match fitness baada ya mechi ile iliyoisha. Sasa hivi wengine walikuwa kidogo wana injuries za hapa na pale. Kwa hiyo mwalimu akaona afanye rotation ya kikosi. Dickson Job kwa mara ya kwanza anavaa jezi ya Yanga kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaona kazi nzuri aliyoifanya na Ninja, unaona partnership yake na Dickson Job ilivyokuwa nzuri. Kwa hiyo tunaamini kwamba ni rotation ya kikosi, wachezaji watapata nafasi wengine kadri siku zinavyokwenda. Kwa hiyo hatukuwa na shida sana ya kusema kwamba labda ni maandalizi ya mechi na Azam. Azam ni timu kama timu zilivyo zingine, na tunaamini kwamba kikosi kinapofanya rotation namna hii kila mtu anapata nafasi na watu pia mashabiki wanapata kuwaona wachezaji ambao wamekuwepo kwenye kikosi kwa muda mrefu hawatumiki, wanapata nafasi ya kucheza na wanaonyesha viwango vyao, na tunashukuru kwamba waliopata nafasi leo wameonyesha kwamba wana kitu ambacho kimewafurahisha mashabiki kwenye mchezo unaokuja.
Bado moja kati ya changamoto ambayo mashabiki wa Yanga wana kiu nayo ni kuona timu yao ikipata magoli mengi.
Ya, ni kweli, na swala la kupata magoli mengi ni swala la kusubiri, sababu magoli mengi hayaji tu haraka haraka. Hata raundi ya kwanza tulikuwa tunashinda goli moja, lakini tunapata pointi tatu ambazo ni muhimu zaidi. Tulianza kushinda magoli mengi timu ilivyokuwa imezoeana dakika za mwishoni mwishoni. Kwa hiyo hata sasa hivi muhimu kwanza tukusanye pointi tatu kuliko kukimbilia kusema tupate magoli mengi, kwa sababu ukiona mtu anatafuta magoli mengi au anatafuta nini, basi ujue anatafuta sehemu ya kutokea. Lakini sisi tunataka kujili ili tuupate ubingwa, tunataka tuupate kwa pointi, sio kwa magoli. Yaani prime target yetu ni kuchukua pointi nyingi ili tuwe mabingwa kwa pointi nyingi.
Tumeona mwalimu akipumzisha wachezaji wengi, pengine ndio maandalizi ya kuwakabili Azam katika michezo inayofuata.
Hapana, ni rotation yetu ya kikosi. Kuna wachezaji hawakuwa na match fitness baada ya mechi ile iliyoisha. Sasa hivi wengine walikuwa kidogo wana injuries.